Jina la Bwana libarikiwe. Pokeeni salamu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, nimesimama hapa ili kuwahimiza, kuhimiza ndugu yangu wewe ambaye unapita katika maji mengi, katika majaribu, katika shida. Tunajua ya kuwa safari ya kwenda mbinguni ni safari nzito, ni safari nzito tena ngumu. Kuna milima, kuna mabonde, kuna uterezi, mara miiba yaumiza miguu, kuna kujikwaa. Lakini ujapopita katika hayo yote, wewe usikate tamaa, ukaze mwendo wako. Mungu atusaidie sana. Mara miiba yaumiza miguu, lakini kumbuka, kumbuka mwisho, kumbuka mbingu, ukaze mwendo. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukakuwa mtumishi ambaye unashauria wengine watumishi, wewe unawaza umefanya vizuri, kumbe wengine watumishi wanavikamata vibaya. Wala mara unaweza ukajikwaa wewe mtumishi katika kusema na inaleta fujo wala vita. Unaweza ukatukanwa na kuonewa, lakini ingawaje hivyo wewe ukaze mwendo. Mungu atusaidie sana. Kuna neno la Bwana linasema, usifurahi e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, maana Bwana yu pamoja na mimi. Mungu atusaidie sana. Tujipe moyo kabisa, ingawaje vita na majaribu ya aina mbalimbali, tusikate tamaa, tukaze mwendo. Bwana anatupenda. Haleluya, Bwana anatupenda. Basi pamoja jameni, ningependa tutafakari wimbo huu wa wokovu namba ya 170. Furaha yetu sisi sote, siku moja tuonane mbinguni. Tuhimizane katika safari. Safari ni ngumu, sio muda wa kuchukiana, ni muda wa kuhimizana, wa kubebeana mizigo. Neno la Mungu linasema walio na nguvu wachukulie wadhaifu. Tushikane mikono. Haleluya. Na Yesu yu pamoja nasi. Nikiona shida huku katika safari, Yesu aninongoneza neno la faraja, ananipa raha tele na furaha ya ajabu. Ninaandamana naye sasa na milele, ninaandamana naye sasa na milele. Tena njia ikienda juu ya milima, ninakaribia mbingu, nuru inang'aa, na katika nuru hii ninaona kwa uwazi nchi ya ahadi yake na urithi wangu, nchi ya ahadi yake na urithi wangu. Kwa imani ninaimba hata hatarini, njia kiwa ndefu huku nitavumilia. Nyota za ahadi zake zinang'aa kwa usiku, zinaniongoza vema hata huko juu, zinaniongoza vema hata huko juu. Kama Musa aliona nchi ya ahadi, kadhalika natazama nchi yangu juu. Ninaisalimu sasa kwa uheri na imani, natamani kufikako kwa urithi wangu, natamani kufikako kwa urithi wangu. Vya hatari vikifika kati njia tena, Yesu yu pamoja nami, anichunga vema. Ninaendelea mbele na mbinguni nifikapo, nyimbo nzuri nitaimba na Wakristo wote, nyimbo nzuri nitaimba na Wakristo wote. Haleluya, oh haleluya. Vya hatari vikifika katika njia, majaribu ikifika, shida mbalimbali, kusemwa, kuonewa, kuteswa, kudharauliwa, oh, kujikwaa katika safari, natazama mbingu. Haleluya, natazama mbingu, natazama kifiko, nakitazamia kifiko. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna jaribu njiani, Mengi ya kunizuia, na mara nyingi miiba yaumiza miguu, lakini nikikumbuka Sayuni, moyo huwaka kabisa. Mbingu ninaitazama na kuhimiza safari. Kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo katika kazi unayoitumika, katika utumishi wako, kaza mwendo, usiregee sababu ya vita vya kazi. Nasema tumie mtumishi anapopita katika uterezi, katika kujikwaa, hiyo yote ina ça fait partie du travail, ça fait partie du ministère. Ni sababu unatumika, ndio maana unapata vikwazo, lakini usiregee na umwombe Roho Mtakatifu akusaidie, akuongoze. Unapotereza usibaki katika uterezi, unapoanguka usibaki katika kuanguka, lakini usimame, jipe moyo, jipe moyo. Aliyekuita ni mwaminifu na ni mwenye upendo wa ajabu. Haleluya! Bwana Yesu hawezi akakuacha. Aliyeanza kazi ndani yako ataimaliza, ni mwaminifu. Shetani mara anapata nafasi wakati anaona mtumishi wa Mungu anatereza, anapata nafasi anapoona mtumishi wa Mungu anaregewa na anachoka katika safari, wala anaonewa na kudharauliwa, anapata nafasi kuja kuleta fujo. Lakini usisikie sauti zake za uongo. Bwana Yesu alichukua yote msalabani. Bwana Yesu aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu, ndio maana alikuja ili kutusaidia, na katika udhaifu wetu yeye ana nguvu, na katika giza yetu yeye ni mwangaza. Tujipe moyo ndugu zangu, Mungu atusaidie sana, tuhimizane, siku moja tuonane mbinguni. Haleluya, mbarikiwe